Haya, karibu sana. Pale tulipoishia ni hapa, baada ya Mchuchu kumwambia Dubu mbele ya Hajira Kidoti ya kwamba ana mimba changa. Hii bwana, jirani aliumia sana. Aliumia sana. Ukiangalia hawa wawili bwana, tayari walikuwa wameshaanza kuwa na hisia za kimapenzi kati yao, kati ya Abduli na jirani yake. Lakini Mchuchu baada ya kuona kwamba jirani amesalimiwa kwa ulaini fulani, akaamua atangaze ya kwamba mpaka sasa yeye ameshinda 1-0, yani ana ujauzito wa Abduli. Hii bwana da, kama vile yani kamuumbua Dubu, na kama alikuwa na mpango wa kumtaka jirani, basi mpango wao uweze kuharibika kwa namna fulani. Hapa Mchuchu alicheza, na baada ya kumaliza hapo alimwangushia bonge la kwanja. Hiyo ni taarabu mzee. Da, yani aliona kashinda na kuanza kumwimbia taarabu yenye mafumbo. Huku bwana napo wanapigana. Huyu mama unamuona hapa lenye kiduku ni mama yake Zuhura bana, anampiga huyu mwanaume anayempiga hapo ni kibenten chake ambacho kakifumania mtoto wa 2000, na afu ana kakake anayevuta bangi balaa mpaka anaila kama mboga. Bana leo hapa baada ya Zuhura kuzingua kule walimfukuza. Sasa leo kumbe familia ya Zuhura bana ni machizi. Zuhura mwenyewe asiye aoni ndani. Baada ya mama kumalizana na kibenteni wake akamwambia twende, yani mtu akutie mimba alafu akurudishe. Mama mwenyewe mashallah, afu akurudishe. Huku napo bana Kasongo anamkuta mwita nani huyu? Wanamuita huyu mama yake Misondo hapa anachezea maji, akamwambia usichezee maji. Alijua bado anaumwa, lakini kumbe mama tayari alishatibiwa. Baada ya kumwangalia akajua kwamba tayari alishatibiwa na tayari yupo sawa. Lakini vile vile Akasongo, huyu anatajua Kasongo alimwambia kwamba bwana, yule bibi jana usiku swali alinifuata bwana, wakataka kunifanyizia bwana, nilimpelekea bibi moto, bibi nilimpa onyo kubwa sana na sidhani kama atarudia. Basi Misondo akamwambia kwamba unajua alikuwa anakulia timing, kwa sababu udhaifu wako ni ukiwa umelala, ukiwa macho uwape moto. Huko amefika bwana, mtu akaja kufungua geti, sina alikuwa chingi chinga fungua. Zuhura akasema kama mtu kafupi na kafua mpaka mmefukuzwa humu ndani. Mama wewe, hebu tutatu tuingie ndani, mumtie mimba binti yangu alafu eti mletee usela mavi. Sisi tunaingia ndani na huyu binti mtamuoa kwa nguvu moja kwa moja ndani. Bwana, hilo ni teke moja mpaka akatokea ndani. Wanauliza vipi nini kimetokea? Anaambia Zuhura huyo kaja na wauni, wauni wazazi wake hao. Mmoja mama yake, mmoja ni kaka yake. Wako wapi hao? Wangu wangu ndani. Msela ndo huyo hapa kaingia. Anakuambia mnaishi nyumba nzuri sana. Amba hata hapa mama baada ya kuingia na kuiona hii nyumba, mama akamwambia mwanangu unajua kulenga. Yaani maeneo haya maisha mazuri kama hivi, alafu wanakufukuza hapa, sio pa kuondoka. Mbona maisha safi kabisa. Unaona sasa. Mama kamleta binti yake chizi huyo, balaa. Anasema kwamba amenifukuza. Semeni anasema kwamba sasa hatujamfukuza kwa sababu ya tabia zake. Mama anasema sana niwaambie kitu hapa, mimi sirudi naye. Huyu mtakaa naye humu ndani, mtake mstake. Na jamaa anambia endapo mtamfukuza huyu demu humu ndani, yani nitakuja kuvuruga mtu, nitakuja kuua mtu mimi, nitamkata mtu kipande kipande. Haiwezekani dada mumtie mimba halafu mumrudishe nyumbani. Akafanya nini? Atakaa humu ndani na tumesha wapa bure. Kwa kifupi ameozeshwa bure bila mahari. Mna vitu vikali mpaka ka TV mnako aka. Jamaa kaona ka TV kakitamani. Anza akakapua akaondoka nacho. Mwomba tuondoke, achana nao. Huyu binti tushamkabidhi na sisi tumeshamfikisha hapa. Na sisi tunaondoka. Na wale wake mtu azingue. Naomba mmenimisi. Kazura kakorofi kweli. Anauza kama mmemisi, anaambia Semendu peleka mabegi ndani. Ndo kwanza nishafika huku shamba bwana. Babu yake Cheusi anapiga piga jembe nini huku kimtindo, lakini cha ajabu ni kwamba Cheusi kazi ngumu hajazoea. Anakwambia ashazoea mjini kule, anaingia Facebook, TikTok, anachati chati na marafiki zake, ndo kitu ambacho tunakijua. Swala la kazi ngumu kulima yeye hawezi na hataki. Babu akamaindi sana. Akamwambia sasa umekuja kufanya shamba. Bala unisaidie, unaletea mambo ya shombo. Kamkimbiza bwana.
Babu akasema mimi sitaki ujinga. Anakimbia vipi? Nimekimbizwa na babu, shida nini? Oh, babu ananiambia mimi nilime na mimi kazi ngumu siwezi. Mimi mama nishachoka kukaa kijijini, nataka turudi kule mjini, kule ambapo tulikuwa tunaishi. Mimi sijazoea kazi ngumu, ambayo mshenzi nini? Sasa fikiri babu yako atasaidiwa nani? Baadaye umsaidie babu yako, unaleta habari ya kulainika. Na sisi pale tumeshaharibu, hatuwezi kurudi. Mama anamwambia mimi siwezi kurudi. Anambia alafu mama mimi sio, mimi nataka ndugu yangu. Kwanza wewe ndio umekosana na kina Joa. Mimi sijakosana nao. Anambia wewe mjinga, mimi nilikuwa nataka nitafute nguvu ili na wewe nikupe. Wewe ulikuwa unataka nguvu za misondo. Sasa mimi nilikuwa nikipata nguvu za misondo na kugaia na wewe. Cheusi bana alikuwa amemwakia mama yake, lakini mama yake hapa alikuwa anamdanganya kwamba huyu mama ni mbinafsi mpaka mtoto wake, na alikuwa yupo tayari kuachia nguvu yoyote ile kwa mtoto wake. Kwa hiyo hapa ilibidi amdanganye kwamba katika mapambano ya kutafuta nguvu pia alikuwa anamhangaikia na mwanae Cheusi. Cheusi anataka kurudi zake nyumbani, huku simu inapigwa, jirani anapiga simu kwa dalali, anaambia mtafutie nyumba nzuri yenye choo ndani na geti ya kujitegemea. Akati Abdul anaingia anakuta huyu jirani mbona kama vile anatafuta nyumba atakwama ni jamani. Bwana Abduli ili mkata kinyama ni alishiwa pozi. Nashangaa vipi tena huyu jirani? Mbona anatafuta nyumba ame wakati hapa anakaa vizuri tu, shida nini? Shida ni nini? Basi ikabidi amuulize, unataka kwamba una shida gani jirani? Kaambia hamna. Jirani mwambia hamna. Tokeni kaambia kila niki mambo yanaendelea humu ndani mimi roho inaniuma tu yani. Kikuonaona hivi na huyu dada roho yake inauma. Abdul akaelewa kwamba huyu jirani ashanipenda. Akamuuliza swali, ni kweli unanipenda?
Ndiyo,
Akasema ndio, nakupenda, nakupenda.
ndiyo nakupenda.
Bwana jirani kafunguka leo live ya kwamba huyu bwana anampenda. Bwana mapenzi ni ajabu, kafunguka namna hiyo. Jamaa alishiwa poza, akasema du, huyu demu ananiharibia mimi humu ndani. Damu tanala kwa jirani. Usiku bwana ukafika bwana. Abduli usingizi umekata. Kila akifikiria yale maneno ya kwamba anapendwa na jirani alichanganyikiwa. Akatoka na kumvizia bwana, akamkamata hapa. Akamkuta demu yuko nje hapa. Ambia mimi siwezi kupata usingizi, hebu njoo tuongee huku ili nimalizie kukutongoza. Maana pale sikuongea nawe vizuri. Kamleta chemba huku chocho fulani hivi safi, kuna giza giza nini, hamna watu, hamna umbea. Basi Abdul ibidi bwana afunguke ukweli mzima kumueleza yule mwanamke ya kwamba yani yule mwanamke ambaye anaishi naye Mchuchu pale ndani hajui amempendaje pendaje na hajui imekuwaje kuwaje. Tukumbuke kwamba nyuma kabisa Mchuchu walikuwa na mission yeye na Simon Wambura kwa ajili ya kumdhibiti Abduli na ampe kesi ya wizi. Lakini baadaye ni kwamba akakuwa anasaidiwa, lakini Mchuchu akaona ni ngumu kumwambia Abduli amkubalie, kwa ilibidi amloge. Kwa hiyo Abduli na Mchuchu waliingia kwenye mahusiano kwenye nguvu za giza tu. Abduli akajikuta ghafla yeye na Mchuchu wako kwenye mahusiano ambayo yeye mwenyewe anakwambia hajui mahusiano hayo yanahusiana na nini, kwa sababu ana hisia na yule mwanamke, kitu ambacho kumueleza mwanamke kama jirani yake huyu ni ngumu sana kumueleza kwamba da, mimi mwanamke si nimempendaje. Baada ya muda mrefu wakakubaliana, akakumbatiana, akamwambia usihame bwana, mimi nakupenda kweli, nitafanya juu chini, huyu mwanamke niachane nawe nibaki na wewe. Unaona kumbato hilo inaitwa kumbato mubashara, kumbato moto moto. Tari sana. Do, jirani kanasa. Sijui itakuwaje huko mbele. Ngoja tuendelee kuona nyeshe. Tuende pamoja. Maana huku bwana kuna jambazi moja amekimbizwa ashachafua huko mtaani. Katika kukimbia kimbia kaona hapa, hapana, ngoja nikae na huyu demu hapa chap chapu ili nizuge kama ni mpenzi wangu, ili hawa watu wenye hasira kali wasije wakaniua. Lakini cha ajabu mtu huyu ana bastola, ameweka bastola yake mezani pale na koti katupia kaunta akajificha pale akazuga. Kwa hiyo ikabidi Mchuchu ajifanye kama ni mpenzi wake. Cha ajabu na soda yake alikunywa. Watu wa kujiongeza mjini bwana. Kwa hiyo wananchi wenye hasira kali walipokuja eneo hili wakiwa mtafuta jambazi, sababu alikuwa amevaa maski na koti jeusi, walikuwa wamemaki. Kufika hapa anamkuta jamaa tu yuko na mpenzi wake wanakunywa vyoda nini fresh, wakasema sio hapa. Kwa hiyo wakapitiliza. Lakini Mchuchu bwana akavutiwa na huyu jamaa baada ya kumsevu na kutulia, hakumchoma kwa wananchi. Lakini sasa maongezi yakaanza ya kibiashara. Kumbuka Mchuchu lengo lake ni kwamba aweze kumuua Kasongo pale ndani, na mara nyingi hiyo dili akiwa anatoa Na ameshajaribu kumuua mwenyewe, akamnyonga kichwa, akakuta kanyonga miguu, akamtuma dereva bajaji amgonge, ikashindikana. Dereva bajaji ikataa, mwambie udogo hana roho, hana roho mbaya kama unavyosema, wewe ni muongo. Lakini huyu jamaa sasa akamwambia bana, na mtoto pale ndani kwangu ambaye ana miaka kama 10, 11 hivi ni kikwazo kwenye mahusiano yangu. Na mimi nimekuona wewe sura ya kazi, nataka nikupe kazi ya kuua. Huyu jamaa akamwambia nani? Akamwambia mimi ni muuaji. Akamwambia hamna, mimi tu nimevutiwa na wewe, kwa sababu jamaa alikuwa na bastola. Kwa akaona huyu anaweza akafanya kazi yake kwa weledi na kwa uharaka sana. Lakini jamaa alitaka kama anampa hii kazi na yuko serious, ampe milioni 5. Mchuchu akamwambia mimi sina hela kukupa, ila nitakupa hela ya maji. Hela ya maji kwa wenzetu ni shilingi milioni 1. Dili dani. Akampa mchongo, mchongo katiki, wakakubaliana. Bwana huku wako wachawi hapa. Odo na babake pamoja na mtoto wake Cheusi. Sasa huyu baba anamuuliza Odo, vipi sasa hii tunafanyaje kuhusiana na hili box? Waliokufanyia haya tudili nao ama tumwachie Mungu? Lakini kumbuka katika ukoo wetu sisi jambo hatuwezi kumwachia Mungu, hawa tudili nao. Ndio anakuambia mimi siwezi kumwachia Mungu. Watu walionifanyia ubaya nitadili nao uso kwa uso, macho kwa macho, tunaonana. Odo kasema hivyo. Bana huku Kasongo ametuma juisi fulani imeandikwa Hajira Kidoti, Hajira Kidoti Fruits ya namna hiyo. Ni juisi ambazo anafanya biashara Hajira Kidoti ambaye ni jirani. Lakini akamwambia usije ukasema kama mimi nimekuagiza. Sio ukasema huyu si roho mbaya, juisi zake anapenda ila jirani ampendi. Wakati anamtazama machoni akagundua kwamba huyu dada ana mpango mbaya sana wa siri juu yake. Na huyu Mchuchu bwana akampa mchongo mzima, akamwambia kwamba utaingia ndani, utajifanya jambazi, utakuja kumnyang'anya mume wangu hela. Wewe utakuwa unadai hela ambazo mume wangu kazipokea. Lakini ili uweze uondoe ushahidi, utamleta yule mtoto pale kwenye eneo la tukio, utamtishia bastola, utaambia usipotoa hela na mpige mtoto bastola ya kichwa afe. Mume wangu atakataa kwa sababu hizo hela hana, wewe utamshoot yule mtoto kweli ya kichwa. Lakini baada ya hapo ukishamuua, basi wewe utaondoka zako. Hiyo itakuwa umeondoa ushahidi, na mapolisi wakija wanasema kwamba jambazi aliingia akataka kuchukua hela, kwa hiyo alimuua mtoto katika harakati za kudai hela. E bwana, huyo ni Mchuchu amepanga mpango mkakati kabambe kabisa wa kuweza kumuondoa Kasongo. Kasongo alimwangalia akasema huyu dada amefikia kiwango kibaya, yani alipofikia ni pabaya mno. Yani hata kama unaona ya mbeleni bwana, usije ukagundua kwamba kuna jambo baya unapangiwa, inaumaga sana hii jambo. Sijui itakuwaje, mpango utatimia. Naitwa Dr. Almasi, karibu sana, subscribe.